Karibu ili tukupambie Darubini kikamilifu, na kumbuka mwishoni mwa Darubini nitakuwa nakuletea utafiti. Naitwa Boni Musambi.
Nami mtazamaji naitwa Sarafina Robi, mwenzetu wa ishara ni Susan Thuku. Tukianza ni kwa shule ya upili ya wavulana ya Ikuu kwenye kaunti ya Tharaka Nithi imefungwa kwa muda usiojulikana baada ya wanafunzi kuondoka shuleni humo kufuatia kisa cha moto ambapo mabweni matatu yaliteketezwa kwa moto.
Kulingana na mwalimu mkuu Joseph Mbae, moto huo wa Jumapili usiku ambao uliteketeza mabweni yaliyokuwa na jumla ya vitanda 480 ulianza mwendo wa saa 5 usiku.
Mwalimu mkuu huyo alisema ijapo shule hiyo haina uhakika kuhusu usalama wa wanafunzi 243 waliokimbia na kutoka nje ya shule yao wakati wa vurugu hilo, hakukuwa na ripoti zozote kuhusu majeruhi kufikia Jumatatu asubuhi. Alisema kulikuwa na utulivu Jumapili hadi wanafunzi walipoelekea katika mabweni yao baada ya masomo ya jioni mwendo wa saa 4 usiku. Lakini ilipotimu saa 4:30 akiwa afisini mwake alishuhudia kwenye kamera za CCTV kikundi cha wanafunzi waliokuwa nje ya mabweni yao. Alikimbia haraka mahali hapo na kugundua kwamba walikuwa wameanza kuvunja vioo vya madirisha. Kwa kusaidiwa na mabawabu na pia walimu wengine, mwalimu mkuu huyo anasema alijaribu kuwadhibiti wanafunzi lakini waliwazidi nguvu, ndiposa ilibidi kuitisha usaidizi wa polisi. Wanafunzi 35 walikamatwa kwa kushukiwa kwamba ni wao waliopanga kisa hicho cha uteketezaji na hadi sasa bado wanahojiwa kwenye kituo cha polisi cha Chuka. Jacqueline Macharia, Darubini.